Uhali gani mtazamaji wetu wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Ni Jumanne nyingine tulivu kabisa ambayo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Pole kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mama yetu mwema Bikira Maria, msaada wa wagonjwa na kimbilio la wakosefu, aweze kuwasaidia muweze kupona ili muendelee na majukumu yenu ya kawaida ya kumtafuta Mwenyezi Mungu katika safari hii ya maisha ya hapa duniani ambayo tumepewa nafasi kusudi tuweze kujitafuta ili kumwendea Mungu wetu aliye asili ya uzima wetu. Lakini wako ndugu zetu ambao wako safarini hivi sasa, tunawaombea safari njema kwa maombezi ya Mtakatifu Kristofa, muombezi wa wasafiri, muweze kufika salama huko mwendako na kuwa mabalozi wema kabisa katika kulitangaza jina la Mwenyezi Mungu, na kwa namna hiyo muweze kupokea neema na baraka mnazostahili. Nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki, na leo tuko hapa katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tuko na mwanadada ambaye atakwenda kujitambulisha na kisha atatupitisha katika historia yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kimuziki. Mimi ni Peter Kisoki, mwenzangu nyuma ya kamera ni mwanadada Yuventa Mahela. Sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba kipindi hiki unakitazama katika muonekano mzuri kabisa na usikivu mzuri ili uweze kufuatana na kufurahi pamoja nasi. Karibu sana, tufuatane katika kipindi chetu hiki pendwa cha Maisha na Muziki. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha na Muziki.
Asante, asante sana.
Labda kwa faida ya watazamaji, tumwambie mtazamaji leo tuko na nani katika kipindi chetu hiki?
Leo mpo na kwa majina anaitwa Dativa Mtaresi na ni mzaliwa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, na nipo Dar, naishi Dar kwa sasa.
Ndio.
Na ni mwimbaji, ni mwanakwaya wa kwaya ya Familia Takatifu Mwenge, lakini pia nipo kwenye kikundi cha Flying Family Kwaya FFC ambayo tunafanya mazoezi Oysterbay. Na pia nipo kwenye vikundi mbalimbali huwa naimba. Yes.
Umetuambia kwamba umezaliwa Moshi, ni Mchaga.
Yeah. Yeah, ni mchaga.
Ilikuwaje safari ya kutoka Moshi mpaka kuja Dar na sasa hivi unapatikana hapa Dar es Salaam?
Kufika Dar ilikuwa ni safari ya elimu. Nilipomaliza kidato cha sita, nilimalizia Makete, mkoa wa Njombe, na nikawa nime apply vyuo. Bahati nzuri nikabahatika, vyote nilipata, lakini nilibahatika kupata chuo cha usafirishaji NITS.
NIT pale. Okay.
Kwa hiyo ikanisababisha mimi kuja Dar kusoma kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu pale NIT.
Kwa hiyo ulibahatika kuja NIT au wewe mwenyewe ukasema lazima nikasome Dar mimi?
Sikuwa na mpango wa kusoma Dar, lakini kulingana na chuo familia na ndugu wakasema chuo kizuri. Kwa hiyo kitakufaa kwa kitu ambacho unasomea.
NIT.
Kwa hiyo ikabidi nije Dar.
Umesoma nini ndugu yetu? Labda tunaweza tukapata fursa hapo watu wakakutafuta, kumbe nilikuwa natafuta mfanyakazi fulani. Yule mwanadada ana uwezo mzuri. Ehe, tuambie bana.
Nimechukua bachelor ya Procurement and Logistic Management, yani afisa ugavi na manunuzi, kwa takriban miaka 3. Ndio.
Mtazamaji wetu, kama una hiyo fursa, mwanadada amesoma ugavi na ununuzi bana. Kama kuna nafasi ya kazi pale, unaweza ukamuita akaja akafanya kazi vizuri kabisa ili muendelee kusongesha ile gurudumu la ujenzi wa taifa. Sasa tuambie, safari yako ya kimuziki ilianzia wapi mpaka ukafika hapo tunasikia Dativa ni soloist mkubwa sana pale Dar es Salaam?
Safari ya soloist imekuja tu pindi kwanza nilianza kuimba kuanzia kidato cha kwanza. Maana kuanzia mwaka nikiwa huko shule ya msingi nilikuwa kwenye mashirika. Kule Kilimanjaro kuna mashirika, shirika la Bikira Maria, shirika la Utoto wa Yesu. Kwa mpaka la saba nilikuwa kwenye shirika la Bikira Maria. Nilipoanza kidato cha kwanza nikaanza kwenye uimbaji kwaya, nikajiunga na kwaya mpaka nimemaliza kidato cha sita, nimekuja chuo nikakuta kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, nikajiunga. Nilipoingia tu, na nilipoingia sasa nikakutana na walimu. Walimu sasa kwanza nikakutana na kuna kaka mmoja anaitwa Kelvin, akaniambia kuna mtu amekuja hapa ana sauti ya tofauti.
Kelvin.
Yaani Kelvin. Ananiambia huyu sauti tofauti kabisa. Mimi nikawa nashangaa kwa nini anasema hivyo. Sasa ya kawaida kabisa.
Wakati huo wewe unaona ni kwa kawaida tu.
Sasa Ndio akasema walimu sasa, nikasikia tena walimu wengine wanasema mtu ana Mwalimu Joakim Joram akanipigia siku moja akaniambia naomba uimbe hii piece tutaiperform. Ilikuwa Jumatano nakumbuka. Kwanza nilishtuka kuimba mwenyewe. Akaniambia utaimba mwenyewe. Akaniambia unamjua dada Despina Mdende? Nikamwambia hapana. Unakuwa unaimba kama yeye. Nikamwambia simjui.
Wakati huo humjui kweli Despina?
Simjui kabisa.
Wala ufuatilie fuatilie masoloisti yao, wewe ni mwimbaji tu wa kawaida.
Yaani sijui, mwimbaji wa kawaida kabisa, sijui.
Ndio.
Kwa hiyo Jumamosi nikaenda kuperform ule wimbo, ulikuwa ni wa Kilatini.
Unaukumbuka?
Yeah.
Hebu unaweza ukatupitisha kidogo tupate na sisi kufahamu bana, walimu waliona wakakupa fursa na sisi tuweze kusikia kidogo.
Cristo vive imezwanoi, Alleluia, Alleluia. Cristo vive imezwanoi, imezwanoi, Alleluia.
Umeona bana, unajua kitu kikionekana, kitu kizuri hakifichiki automatic. Makumbe walimu walikuwa na maono kweli kwa kuona kwamba unaweza na wakakupa hiyo nafasi. Kwa kweli hongera sana. Ni sauti ambayo ni nzuri kwa kweli, inapendeza.
Asante sana.
Bila shaka hata kamera umani wangu kule ameenjoy.
Asante sana.
Aisee, hongera sana. Kwa safari ikaanzia hapo.
Asante. Ndio.
Lakini turudi nyuma kidogo. Umesema umeanza kuimba ukiwa kidato cha kwanza.
Ndio.
Ni nini ambacho kilikuvuta sasa kwa mbona kama hichi kitu ni kizuri? Na kwa nini haikuwa nyuma kabla hujafika kidato cha kwanza?
Kwanza kwa sababu nilikuwa kwenye mashirika, kwa sikuweza kujiingiza kwenye vitu vingi. Pia mama alikuwa anasema Bikira Maria inakutosha kwa sasa. Nilipoingia kidato cha kwanza, kuna dada mmoja alikuwa anaimba vizuri sana, anaitwa Delfina. Nikawa namsikia anaimba afu anapiga pia ngoma ya TYCS.
TYCS.
Nikawa namwambia, wewe unaimbaje? Mimi napenda the way mnaimba, kwaya mnaimbaje? Maana tokea nikiwa mdogo nilikuwa napenda hivyo kuigiza sauti hivi, nasema natamani kuimba, lakini ndio hivyo, nilikuwa bado mdogo. Huyo dada Delfina akaniambia unaumba sauti, sauti ya kuongea sio ya kuimba. Kuna sauti ya kwanza inakuwa hivi. Kwa hiyo yeye alikuwa sauti ya kwanza. Akaniambia njoo, karibu jiunge na sisi. Nikaingia pale ndo nikaanza kujifunza kidogo kidogo, nika master kabisa. Ilikuwa
Ukaingia mambo yakawa yameenda vizuri.
vizuri.
Unajua huwa tunapenda kwa kusikia au kwa kuona. Kabla hujafika kidato cha kwanza pale, bila shaka ulikuwa unajua kuna maadhimisho ya misa na nini, unasikia wanakwaya wanaimba na nini. Haujawahi vutiwa pamoja na kwamba uko na vyama vingine vya kitume?
Yaani nilikuwa navutiwa. Kwanza nyumbani utasikia tu naimba imba yaani vitu havieleweki. Nasema tu sijui, maana muziki wa Katoliki ni tofauti na miziki mingine. Natumia notations. Kwa hiyo nilikuwa nasema mtu anaimbaje imbaje inakuwa inapendeza vile. Nilikuwa yani wananicheka tu naimba imba vitu vya ajabu ajabu, lakini nilikuwa napenda. Shida ndio ilikuwa maybe muda wangu ulikuwa bado.
Haujafika. Sasa baada ya kuingia sasa ile kidato cha kwanza na ukakaribishwa kwenye kwaya, ukaimba kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje pale?
Nilifurahi. Kwanza nilifurahi nimejua kuimba. Kwa sababu nilikuwa nasema wanaimbaje? Lakini nilifurahi na safari yangu ikaenda. Nikawa naenda nahudhuria, naendelea kujiboresha, najifunza hivyo.
Umetoka kidato cha kwanza O level hiyo, umeenda advance.
Yeah. Ndio.
Uliendelea katika moto ule ule, uliongeza, ulipunguza au ulikuwa kawaida?
Kule niliongeza. Niliongeza kwa sababu tulikuta Makete kule sisi wanakwaya ambao tumetoka sehemu mbalimbali tuna vitu tofauti tofauti. Lakini pale kwaya ilikuwa, kwa hiyo tulikuwa tunaalikwa hadi kanisani kuimba. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuimba kanisani.
Kwaya ya TYCS.
Yes, tunaenda kuimba kanisani. Kwa hiyo kule nilijiboresha kabisa, nilikuwa kiongozi pia. Kwa hiyo, yeah.
Umetoka advance, umekuja chuo, umejiunga na kwaya, umesema ya Mtakatifu Don Bosco NIT pale.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga pale. Uliona kuna utofauti wowote kati ya kwaya za vyuo ambazo huku kwa Kikatoliki tunasema ni TMCS na zile za kule O level na A level ambazo ni TYCS? Kulikuwa na utofauti wowote?
Mkubwa sana. Utofauti ulikuwa mkubwa sana kwa sababu kwanza kwenye uimbaji, kule wanaimba kimazoea, sometimes hawafuati notations, pia walimu ni wachache, kama Makete walimu ni wachache.
Utofauti ulikuwa ni upi?
Kwa hiyo tulikuwa tunaimba tu kwa mazoea, mtu ana idea ya wimbo fulani, tunajifunza. Lakini kuja chuo unakutana na walimu kabisa wamesomea, wanajua, yani mnaimba ile standard. Hiyo ilikuwa ni utofauti mkubwa.
Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu najua naimba vizuri na walimu wako wa kutosha, nilikuta walimu wa kutosha. Nilifurahi, nikajifunza, yani utofauti ndio huo.
Unafikiri ni level gani ilikuimarisha zaidi kati ya ile ya O level, A level au ulipofika chuo? Kwa sababu umesema ulipofika pale chuo walimu waliona kwamba mbona mwanadada ana sauti ya tofauti, lakini wakati huo umewakuta kuna wanakwaya wengine pale, sawa, wanaimba na ulijoin tu, uliwakuta mwaka wa pili wako pale, mwaka wa tatu wako pale, wengine mwaka wa nne ambao wanasoma engineer na kozi zingine ambazo zinachukua miaka zaidi ya 3 wako pale.
Ndio.
Lakini wewe ulipofika mwaka wa kwanza tu, bila shaka ilikuwa ni mwaka wa kwanza walimu wanapotambua eh?
Mwaka wa kwanza tu yani ile.
Mwaka wa kwanza tu walimu wakaona mbona yule ana sauti ya kipekee yake. Na wewe wakati huo umeanza kuimba ukiwa form 1. Unafikiri ulivyokuwa wapi ndio ulikuwa imara zaidi?
Imara katika kuimba, nadhani nilipoingia pale, huku nilikuwa sijui kabisa. Lakini nilipoingia pale kwa sababu walimu wana masikio ya sauti tofauti na huku chini, watu walikuwa wanisikilize labda hawajui. Lakini baada ya kukuta walimu wana masikio ya ile ya muziki ndio ikasababisha. Kwa nadhani hapa chuo
Hapo ndo pale kujenga mpaka walimu wakaona uwezo wako. Haya, amekuja Mwalimu Chambulila akasema kwamba una uwezo. Mwalimu Joakimu akapokea, akasema naam, ngoja tumpe hii kazi afanye. Mlikuwa mna huo wimbo mliutumia wapi?
Tulitumia kwenye uzinduzi, ndio.
Kwenye uzinduzi. Sasa kwa mara ya kwanza umeimba peke yako mbele ya watu wengi na watu wakatoa comment. Kwanza ni comment gani ambazo watu walikupa baada ya kuperform?
Kwanza waliniambia nimejitahidi kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa walimu wanasema sasa umefanya kitu kwa mara ya kwanza, umefanya vizuri. Kwa cha msingi endelea kufanya mazoezi, jifunze, pitia masoloisti. Sasa ndo pale nilipata fursa ya kuanza kumfuatilia Dada Despina ni nani.
Kwamba huyu ni nani ambaye anasemwa semwa sana.
Na nikaanza kusikiliza sana nyimbo zake. Nikamfuatilia yani kipindi chote hadi sasa hivi huwa ni dada ambaye nampenda sana na nafuatilia kazi zake.
Kwa baada ya pale ukaanza sasa majiundo binafsi kwamba hapa nijibidishe, nijibidishe, nijibidishe. Imani yako iliendelea vipi kwa walimu wale ambao walikuamini kwamba unaweza? Baada ya kufanya kile kwa mara ya kwanza, walikata tamaa au waliona kumbe kweli tulichokiona kinafanya kazi?
Yani waliniamini zaidi kwa sababu vipisi vingi hadi kanisani kuimba zaburi wananipa. Kwa hiyo ikitokea tu pananihitaji niimbe solo as a soloist, ilikuwa napewa kazi. Kwa hiyo walimu waendelea kuniimarisha, kuniaminisha zaidi. Ndio.
Ulikuwa proud kiasi gani baada ya kuanza kufanya hivyo peke yako?
Kwanza sikuwa naamini, kwanza nikawa najisikiliza mara mbili mbili zile voice zile.
Ni mimi?
Nasema kwenye kipaza sauti inakuwa nzuri zaidi. Kwanza kumbe ni mimi. Yaani ile nilifurahi, lakini nikamwomba Mungu anisaidie nijue, nijifunze zaidi. Na pia nikaomba walimu wengi, yani walimu ni wengi sana ambao kwa kweli nimepitia mikononi mwao.
Sasa tutambue mchango wao. Walimu ambao pengine wako hapo wanatazama kipindi, labda kwa upekee wao, kwa namna ambavyo wamekupush mpaka kufikia hapa ulipo, angalau hata kwa uwakilishi tu wachache waweze kujifahamu kwamba angalau na sisi tumekuwa na mchango mkubwa sana kumpush ndugu yetu mpaka hapa ambapo amefikia, jamii inamtambua.
Napenda kutambua kabisa na kushukuru sana Mwalimu Joachim Joram, Mwalimu Peter Maurus Perfect, Mwalimu Chambulila Kelvin, Mwalimu Julius, Mwalimu Bembela, Mwalimu Jerry Newman. Walimu ni wengi. Mwalimu Kisoki.
Mwalimu Kisoki.
Baada ya kukuangalia nikasema ni mtu muhimu sana katika safari yangu kuanzia mwaka wa kwanza nakumbuka ulikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo pia ulinipusha ukasema Dad, umefanya kitu ambacho ni amazing, fanya vizuri zaidi. Kwa hiyo walimu ni wengi sana. Yes.
Na mtazamaji wetu mpendwa kabisa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, kama ambavyo amesema Dativa, mimi pia nimekuwa ni shuhuda wa pekee kabisa wa maendeleo yake ya kimuziki pale ambapo alijiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Mimi pia ni sehemu ya ile kwaya Mtakatifu Don Bosco pamoja na hii kazi ambayo naifanya, lakini na mimi ni mdau mkubwa sana wa uimbaji ambapo pia huwa na imba imba kwenye kwaya fulani fulani, na wakati anakuja alikutana na mimi na mimi pia niliweza angalau kutoa kamchango kangu kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo njema. Basi tuzidi kuombeana ili Mwenyezi Mungu atujalie utume mwema na majukumu mema ya kiutume ambayo tunaendelea kuyafanya. Dativa, wakati wa tangu umeanza majiundo ya kimuziki kwa maana pale form 1 mpaka hivi sasa, kuna changamoto gani kubwa ambazo umezipitia ambazo wakati unaendelea
Be.
ulipatwa na roho fulani hivi ya mkato wa tamaa kwamba da, sasa hapa mbona naona kama mambo ni magumu?
Kwa kweli kukata tamaa ni, mimi nasemaga ni dhambi, hutaki kukata tamaa, lakini changamoto lazima ziwepo. Na changamoto ilikuwa muda. Kwanza form 1 mpaka form 6 sikuwa na changamoto sana za muda. Ilikuwa ni shule kwa unaenda tu, haina shida sana. Ilikuwa hamna changamoto nyingi. Tuseme maybe mazingira na nini. Lakini kuja chuo muda, changamoto ndo pale zilitokeza nyingi. Kwa sababu mazingira ya chuo unatakiwa uconcentrate sana, lakini utenge muda wako pia kwa ajili ya mazoezi. Lakini nimefika pale nikawa nimejiunga pia kwaya nyingi nyingi.
Wakati ukiwa chuo.
Yeah. Ukiachana na kwaya ambayo nilikuwa naimbia chuo, kwa hiyo nilikuwa kwaya ya Familia Takatifu, Parokia Maximilian Maria Kobe Mwenge. Lakini pia nilikuwa kwaya ya Flying Family. Kwa hiyo unaangalia kote wanakuhitaji, bado nikawa nimepewa majukumu kama kiongozi. Kwa hiyo unashangaa wapi ufanye na wapi wapi wapi, lakini
Majukumu ulipewa wapi? Chuo au kwenye hizo kwaya zingine za mtaani?
majukumu kwenye kwaya ya chuo nilikuwa mhasibu, mhazini. Lakini kwenye kwaya ya Flying Family nilikuwa wa kawaida mwanakwaya. Kwaya ya Familia Takatifu Mwenge ni katibu wa mahusiano.
Mwimbaji. Oh, okay. Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo kote unahitajika, nikawa ndo muda ndo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Nini ambacho kilikusukuma ukajiunga na kwaya zingine tofauti na chuo? Ni kuendelea kujifunza au ukaona tu ngoja nijiunge tu niwe na kwaya zaidi ya moja?
Ni kujifunza zaidi, lakini pia kwaya ya chuo ilikuwa kwa kipindi kile ilikuwa ihudumu kila Jumapili. Kwa hiyo nikawa natamani na mimi niwe naimba mimi kila hata Jumapili na
Ili kujipa nafasi ya kuendelea kujifunza.
Kwa hiyo nilipopata kujua Familia Takatifu Mwenge, nikaipenda ile kwaya kwa sababu ya kwanza uimbaji wake, yani unahisi kama siku ya kwanza nikahisi wanaimba kwa utakatifu, yani kama niko Italy.
Kama uko Italy. Kwaya Familia Takatifu, pokeeni maua yenu bwana.
Yani uko
Mnaimba kama mpo Italy. Mimi nitawatembelea siku moja na mimi niwaangalie.
karibu sana.
Na mimi ni feel kama niko Italy.
Yeah. Kwa hiyo wanaimba kwa ibada ambayo ni nzuri sana, nikajiunga. Nakumbuka nikaanza sasa safari yangu ya huku na huku chuo huku, kwa hivyo, lakini nilijaribu na nika maintain na nikafanya kazi zangu vizuri mpaka ninapokabidhi uongozi na kumaliza chuo, nikaendelea na kwaya yangu ya familia.
Kabla hujamaliza chuo, wakati ukiendelea na masomo na wakati huo kwaya Mtakatifu Don Bosco, Familia Takatifu na FFC, ulipata ugumu kiasi gani kutekeleza hayo majukumu kwenye kwaya zote?
Yes.
Wakati huo NIT ni mhasibu Don Bosco, Familia Takatifu ni kiongozi wa mahusiano, ni katibu sijui wa kamati ya mahusiano. Alafu kule FFC nako ni mwanakwaya ambao unahitajika kila wakati. Haukupata ugumu wote hapa katika kutekeleza majukumu? Hakuna sehemu ambako ulikuwa una utimize wajibu zako vizuri?
Namshukuru Mungu kwa sababu hamna mahali ambao waliponilalamikia sana. Mfano kuwa mhasibu kwenye kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, nilijitahidi, nilikuwa na wajumbe. Kwa hiyo namwambia mjumbe mwenzangu, maybe sauti ya kwanza, naomba upokee hela, utanipa taarifa leo mimi nitakuwa sehemu, nitakuwa maybe familia. Anajua kabisa sija doji makusudi, yani kukosa makusudi.
Kuna majukumu mengine.
Nipa majukumu mengine. Kwa hiyo ananipa ile ripoti na nakuwa naandaa zile ripoti za mwezi, za baada ya kipindi fulani, semester zile, nawapa ripoti. Kwa hiyo ilikuwa kwao walikuwa wanapata yani kila details. Yaani hamna mahali na kwaruza. Lakini familia hivyo nilikuwa najitahidi, mazoezi sio kila siku, lakini nilikuwa najitahidi Jumapili na maybe wananitumia voice, nasikiliza nawaambia mimi chuo huku nimebanwa. Kwa hivyo Jumapili naenda kufanya wajibu wangu. Mazoezi ya Flying Family ilikuwa Jumapili. Kwa Jumapili jioni naenda kwenye mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo nilijitahidi, kwa kweli nilibalance.
Progress yako unaionaje? Yaani tangu pale ambapo umeaminiwa na walimu pale NIT, umeanza kufanya peke yako, baadaye umeanza kujikubali wewe sasa kwamba kumbe naweza, mpaka hivi sasa. Unaonaje maendeleo yako pale ulipoanza mpaka hapo ulipofikia sasa?
Maendeleo ni makubwa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ananiwezesha. Lakini pia nashukuru watu ambao ndo wananifanya niwe hapa. Ni maendeleo makubwa kwa sababu mwanzoni nilisema nilikuwa na hofu na uoga Alafu nikifanya nasema nimefanyaje, nimefanya vizuri. Wananitia moyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikaimba mwenyewe, nikaitwa mahali nikaimba. Namshukuru sana Mungu. Ni maendeleo.
Baba yupo?
Baba yupo na mama ndio.
Mama yupo? Uliondoka nyumbani bila shaka ulikuwa wazazi walikuwa hawatambui kile ambacho sasa hivi unakifanya.
Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa once wazazi wamejua kwamba mwenetu anafanya hiki, bila shaka uliwashirikisha.
Yeah.
Kwa mama, ona sasa hivi nimekuwa hivi, si ndio?
Ndio.
Mapokeo ya wazazi yalikuwa ni aje?
Ni mazuri. Nashukuru familia yangu wote nawashukuru. Yaani wananisupport, wanaangalia, wanaposti status,
Mpaka status unapost.
pia wanaweka kwa magrupu yao. Utashangaa kakangu anakuambia, yani wananipigia, tumemwona mdogo wako. Kwa hiyo wana proud sana, nawashukuru sana, yani wananisupport, yes.
Mama anajivunia kiasi gani uwepo wako na kwa namna ya pekee hiyo nafasi ulionayo kwenye kanisa?
Mama anajivunia sana. Huwa anasema ananiombea niendelee kuwa mnyenyekevu. Hata kama nina kitu cha tofauti, nisionyeshe utovu wa nidhamu, niwe na nidhamu, niwe mnyenyekevu. Kwa hiyo namshukuru. Huwa ananisupport lakini ananipa maneno ambayo kunionyesha kwamba mimi ni mtu kama mtu mwingine.
Katika majiundo yako yote ya kimasomo ulipoanza pale NIT na ulivyoanza pale NIT ukajiunga na kwaya Don Bosco na hizo kwaya nyingine mbili ambazo ni tofauti na za chuo.
Ndio.
Tukumbuke kwamba lengo kuu la kwenda chuoni ni masomo, si ndio?
Ndio.
Lakini hayo mengine umekutana nayo tu kwa sababu ni sehemu ya imani zetu na maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Ushawahi feli kwa sababu ya kwaya?
Hii narudiaga kusema jamani, sijawahi feli. Yaani kwanza nafaulu vizuri sana. Yaani GPA yangu hadi ya mwisho ni nzuri kiasi kwamba nasema namshukuru Mungu. Sijawahi feli. Na mi naamini kwamba ukimtolea Mungu muda, alafu pia ukafanya majukumu yako, ukiachana na yale ya kanisa vizuri, ukatumia muda wako vizuri. Kama kusoma soma kweli, kama ni kazi fanya kazi, lakini kuimba imba, hufeli. Hufeli kabisa.
Sasa we mtazamaji wetu ambao uko nyumbani sasa hivi ni mwanachuo. Umeenda chuoni una wito wa kuimba lakini hutaki kuimba. Unasema mimi niko serious na masomo. Niko serious kabisa, mimi sitaki kujihusisha na masuala mengine ya kwaya sijui nini nini na nini. Unajidanganya. Unajidanganya. Mimi ninakwambia unajidanganya. Mpe Mwenyezi Mungu nafasi katika kile ambacho ametujalia. Unajua kila mtu ana kipawa chake. Mimi nina kipawa fulani, yule ana kipawa fulani. Kile kipawa ambacho Mungu amekujalia kwa namna yoyote ile, kwa namna ya pekee, basi jitahidi kukitumia kwa sifa na utukufu wa jina lake. Usiogope kwamba niko kwenye nafasi fulani au nipo kazini siwezi kuimba kwaya. Ukipata nafasi, ukipata muda, hakikisha unatumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kwa sifa na utukufu wa jina lake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa talanta. Mwisho wa siku atatuuliza, wewe bwana vipi, nilikupa talanta moja, umeifanyaje? Ah, nimeifikia. Maana utalipwa kulingana na uwajibu wako, uwajibikaji wako kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Hakuna mwanachuo yoyote ambaye mimi nishapata ushuhuda kwamba alijiunga na kwaya alipofika shule chuoni akafeli. Haipo. Mwenyezi Mungu hajawahi mtupa mtu ambaye anamtumikia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo jitahidi sana. Ukipata nafasi ya kuimba, imba. Ukipata nafasi ya kujiunga kwenye chama fulani cha kitume, fanya. Ukipata nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile ambayo Mungu amekujalia kwa sifa na utukufu wa jina lake, fanya. Zipo baraka tele kabisa. Ushuhuda wa matokeo chanya ni mwingi kuliko matokeo hasi. Pengine hayapo kabisa. Inawezekana unaogopa kwa sababu nikiimba labda pengine nitafeli, nitakosa muda wa kusoma, nitapata muda mwingi wa kwaya, nitajikita kwenye kwaya, nitafeli. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe ukipata muda mtumikie Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amekupa. Mungu ni mwema, atakujazia wingi wa neema na baraka zake katika kile ambacho unakisimamia na utaweza kukifaulu. Tumepata ushuhuda hapa kutoka kwa dada yetu Dativa kwamba hajawahi miaka 3 huko chuoni, si ndio? Au usome engineering?
Hapana.
Ehe, miaka 3 huko chuoni lakini haujawahi feli kwa namna yoyote kwa kujihusisha na kwaya. Na hakuwa anaimba kwaya moja, kwaya tatu wakati huo anasoma, lakini hakuna lolote ambalo limewahi tokea hasi kwenye masomo yake. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri na mambo yanaenda vizuri mpaka hivi sasa ambapo yuko mtaani anaendelea kujishikiza katika sehemu ambapo anafanya kazi. Mungu ni mwema, maisha yanaendelea. Uongo?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kujituma kumtafuta Mwenyezi Mungu katika kila nafasi ambayo tunapata ili tuendelee kustahili kupokea wingi wa neema na baraka zake ambazo anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Dativa, hongera sana kwa utume na hongera sana kwa majiundo hayo ambayo unaendelea kuyafanya.
Asante sana. Asante sana.
Ni katika hiyo tasnia ambayo uko nayo ya kusolo, uimbaji kwa namna ya pekee kwenye usoloisti, ni yupi ambaye amekuwa role model wako, anakuvutia kwamba angalau natamani niwe kama yeye katika majiundo ambayo unayafanya?
Wapo wengi, lakini dada Despina ni dada yangu, rafiki yangu, huwa ananieleza mengi sana. Na ni mtu ambaye kwa kweli anachukulia mfano kwa sababu ni dada mnyenyekevu. Anajua ana kipaji, anakitumia vizuri, lakini pia unyenyekevu, nidhamu anayo. Kwa ni my role model.
Huwa unawasiliana naye?
Ndio.
Na mapokeo yake ni yapi?
Huwa anafurahi sana kuniona kwamba tokea nimeanza nimjua ule kile kipindi cha mwaka wa kwanza nilipata mawasiliano naye, nilifanikiwa. Kwa hiyo tokea mwaka wa kwanza anaona progress, yeye ananiambia sasa hivi unajitahidi, anaendelea kunifuatilia, namshukuru sana.
Huwa anakusupport ukikwama?
Yeah, ananisupport, nikiomba ushauri, nikamwambia hivi, ndio.
Unajivunia kiasi gani kuwa naye? Kiurafiki tu.
Najivunia sana kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli namjua ndani kidogo, yani hata maisha yake, nini, hata kwenda kwake. Kwa hivyo na nafurahi kwa sababu najua nipo na mtu ambaye amefika mbali, lakini pia najifunza vitu vingi kwake.
Katika majiundo haya ya kimuziki au majiundo yoyote tu kwenye maisha, unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini jamii fulani au watu fulani wasitambue kile ambacho unakifanya. Ushakutana na hiyo changamoto, unafanya, wewe unaona kabisa hapa mimi napambana, afu mtu anakuambia hamna kitu wewe, utoboi.
Katika sio yani kuna hii kauli kwamba sio kila mtu atakubali unachofanya. Sio watu wote watakupenda. Sio watu wote wata appreciate, yani watakubali kitu unachofanya. Kwa hiyo mimi huwa natambua hilo kwamba mtu mwingine ndio anaweza asikukubali, lakini kuna watu wanakukubali. Kwa hiyo kama hivyo, yani mimi naamini kwa hivyo wapo. Lakini unaangalia kwamba ukishakuwa na hiyo kauli tu, sio watu wote wanaweza ku appreciate kitu chako. Kuna watu wengi pia wana appreciate. Unafanya, uogopi.
Ushawahi moyo kwa maneno yao?
Kuvunjika moyo.
Yaani sasa kukubali. Unaweza kukuta, unajua tumetofautiana mioyo. Kuna mtu anaweza kafanya jambo zuri sana, akapongezwa na watu wengi sana, lakini ikaja idadi ndogo tu ya watu ambao wanamkatisha tamaa, akaona hii ndio ina nguvu kuliko wale waliompongeza. Akaona inawezekana wale wanaonipongeza labda pengine wananinafikia tu, inawezekana huyu ndio yuko sahihi, kama mimi sijui chochote, ngoja niache. Ushawahi tamaa kwa maneno yao?
Hapana, hapana. Kwa sababu unaangalia mfano tu kwenye kujifunza. Hizi nilikuwa natuma voice, lakini nilikuwa natuma kwa kila mwalimu. Na kutumia mwalimu Kisoki unasikia, mwalimu Joakim, mwalimu Peter, mwalimu nani. Na kitu ambacho mtasema mwishoni, wewe utaniambia tofauti. Wewe utaniambia pumzi, mwenzako atakwambia maneno, mwingine atakwambia hivi. Kwa hiyo vile haviwezi kukatisha tamaa hata kwa hawa watu ambao wanasema maybe huyu hawezi nini nini. Hapana, unajifunza tu. Kwa nini amesema hawezi? Maybe pumzi. Kwa hiyo acha ni develop pumzi yangu. Kwa hiyo sio vibaya kusikia ambacho wanacho criticize, yani ambacho wanapingana na wewe, lakini unajifunza. Kama wakukubali kabisa ni sawa, kuna ambao wananikubali, kwa hiyo nakuwa na nguvu zaidi.
Sasa achana na hao walimu ambao wamekuwa wakikusaidia kila mara, kwa sababu mwalimu, siamini kama mwalimu ambaye alianza mwanzo kukusaidia baadaye anaweza kukukatisha tamaa.
Haiwezekani.
Sidhani kama inaweza kutokea. Lakini kuna hao wengine tu ambao ni wasikilizaji tu, watu baki tofauti na walimu ambao wanasikiliza, labda pengine kwa mara ile ya kwanza umeenda umeperform pale ule wimbo ambao umetuimbia, alafu ukasikia sababu sauti ya kwanza au ya pili, wanasema yani hamna kitu kabisa, ametupotosha kabisa, hamna kitu.
Ndio.
Ushakutana na hiyo changamoto?
Ndio, lakini sikusikia kabisa kwa masikio yangu. Maybe watu waseme au nasikiliza tu wanachosema, lakini sio kukatishwa tamaa. Yaani sikuwahi kukata tamaa. Nisema tu lazima niendelee kujifunza, nataka nijifunze. Nikaeka nia na kuendelea. Kwa hiyo sikusikiliza sana, nilikuwa najua wanasema. Unacheka tu, lakini unajua sasa nifanye nini ili niboreshe wasiseme tena. Waku appreciate, yani watoke kwenye ile negativity waende kwenye positivity.
Wewe unaona mafanikio kiasi gani kwenye malengo yako?
Sana, nimefanikiwa, nimesimama, lakini naomba Mungu anisaidie nifike mbali zaidi.
Unatamani kufika wapi?
Kusimama mwenyewe, yani naweza nikaimba mwenyewe kama mimi, nikiamua wimbo wowote, nikarekodi, nikafanya kazi na watu wakubwa, natamani nifanye kazi maybe na Despina au Lawrence au Anna au Triza, nawafuatilia, nifanye kazi na watu kama hao.
Kwa namna pekee Despina.
Nifike mbali, niendelee kujitahidi katika pumzi na vitu vingine, mazoezi. Ni vitu ambavyo bado nataka niendelee kujifunza.
Lakini jitihada zipo za kufikia hayo matamanio yako.
Yeah, ndio.
Unajiona wapi kwa miaka 5 baadaye?
Nitakuwa mbali zaidi.
Anatamani haya matamanio atakuwa amefika. Ndio.
Kwamba unajiona utakuwa umetoboa kwa hiyo miaka 5. Unafanya jitihada lakini kuhakikisha kwamba inapotimia hiyo miaka au kabla hujafika hiyo miaka, wewe umepiga hatua ambayo kidogo na wewe unasema kweli hapa nimepiga.
Ndio, najaribu pale ambapo napata chance au nafasi niitumie vizuri. Unapotumia nafasi vizuri, siku zote mtu anakuamini. Kwa hiyo anapokuamini anaweza akafanya kazi na wewe, na hiyo inakusaidia, inakuwa inakupush kufikia kitu ambacho unataka.
Kwaya yako ambayo unaimbia sasa hivi ina mchango gani kwa hiki ambako unakifanya?
Ndio. Wananisapoti sana. Wananisapoti mfano kanisani kama ni kuimba. Kuna sometimes tunaimba solo kanisani kupokezana, Dati anaimba. Lakini pia hata kazi nikitoa wanasema, "Dati umefanya vizuri," wana comment, wana share, yani wanakusupport kitu unachofanya, na ninawashukuru sana. Waendelee. Yeah.
Una proud kuwa nao.
Ne, sana sana.
Hongera sana. Dativa, nikupongeze kwa utume ambao unaofanya na kwa namna ya pekee roho ya kutokukata tamaa ambayo uko nayo.
Asante.
Ni kitu kizuri sana kwenye maisha, hasa unapofocus na jambo fulani. Kama ulivyosema, hakuna mtu ambaye, hakuna namna utapendwa na kila mtu, hata ufanye kitu kizuri vipi.
Yeah.
Yaani huyu atasema umefanya vizuri, kuna mtu atasema hamna kitu kabisa, hata kama umefanya vizuri. Kwa sababu kila mtu, sio kila mtu anapenda maendeleo ya mtu, kiuimbaji, kimaisha na nini na nini. Kwa hiyo mikato ya tamaa iko mingi sana. Kwa hiyo mimi tu nikusihi usikate tamaa. Endelea kupambana. Endelea kupambana kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia sana jitihada ambazo tunazifanya na anazibariki sana. Zipo shuhuda nyingi sana zinazotokana na jitihada za watu katika maendeleo kijamii, katika maendeleo kiutume na mambo mengine mengi ambayo watu wanayapigania. Kwa hiyo endelea kupambana bila kukata tamaa ili uweze kufikia hayo matamanio. Bila shaka unajiona kabisa kwamba
Yeah, mi mchanga sana.
bado sijafika, bado mchanga sana.
Mchanga sana.
Unatamani kuna siku mtu aseme natamani kuwa kama Dativa.
Yeah, wapo tayari wanasema ne.
Wapo tayari wanasema. Lakini unatamani wewe ujivunie kile ulichonacho zaidi ya vile ambavyo watu wanakiona kwa sasa.
Ndio.
Sawa, Dativa, hebu tuimbie wimbo mmoja bana. Tumeongea sana, angalau tupate tena vitamin music kutoka kwako.
Sawa sawa. Nalifurahi waliponiambia tutaingia nyumbani mwa Bwana, miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu.
Hongera sana Dativa, sauti nzuri kwa kweli inavutia na bila shaka hata mtazamaji wetu amesema naam, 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 yaliyomo yamo. Hongera sana Dativa, hongera sana na nikupe pole, sijui wewe na kwaya yako.
Asante sana.
Nimeona hapa juzi mmepata msiba wa mwanakwaya mwenzenu.
Yeah. Ndio.
Kwa kweli poleni sana, poleni sana.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu. Najua wanakwaya ni familia Ni familia.
Ya, yani inauma.
Kwa hiyo akiondoka, unajua mnapokutana sometime unaweza ukakaa muda mwingi na kwaya kuliko na wazazi. Kwa hiyo unaona ni familia kabisa ya karibu. Mnakutana mtu mara tatu kwa wiki, kwa masaa zaidi ya matatu. Kwa kweli hiyo unaona kabisa ni familia. Kwa hiyo inapotokea mtu anatoka miongoni mwenu, anafariki, inakuwa ni huzuni. Mnakuwa mmepata msiba wa familia. Kwa hiyo tufikishie pole zetu za dhati kabisa kwa niaba ya Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tunawapeni pole. Mungu aendelee kuwatia nguvu na tunamwombea marehemu pumziko la amani.
Amina.
Kwa hiyo poleni sana na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Hata hivyo tulikuwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu. Umesema wapo watu ambao mpaka sasa wanatamani, wameanza kutamani kuwa kama wewe.
Yeah.
Na safari ya kufikia ulipo sio safari ndogo. Pamoja na kwamba inawezekana maendeleo yako sio makubwa kivile, lakini hapo ulipofikia tu sio safari ya kitoto. Labda watu ambao wanafanya majiundo kuelekea hapo ulipo wewe unawaambiaje?
Kwanza nitanukuu kwenye kitabu cha Biblia, Mathayo sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 14 mpaka 16.
Anazungumzia kuhusiana na mwanga au taa. Tukiwa tuna taa tuweki chini ya mvungu au unaifunika kwenye debe, lazima uitoe ili iweze kuangaza watu wote. Kwa hiyo nawashauri au natoa ambao wanatamani kuimba, kufanya kitu chochote ambacho kinaleta manufaa kwa jamii, kuwatumikia watu. Lazima upambane, lazima uonyeshe, usiogope ukakifunika kwenye debe au ukakiweka chini ya mvungu. Hapana. Inuka, onyesha ulicho nacho, wapo watakao kusupport kwa namna moja au nyingine. Kutokata tamaa. Onyesha hicho kitu bila kukata tamaa. Kama imba, imba kweli. Unajua nina kipaji, kitumie vizuri. Kitumie vizuri hasa kumtukuza Mungu. Kama unafanya kazi, yani kuimba ni kama ni kazi nayo. Kufanya vizuri kiasi kwamba uimbe kwa utakatifu, sio kuwakwaza watu, sio kuonyesha mimi najua, kuwa mnyenyekevu zaidi ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa ambao wanaanza kutokata tamaa, kujua hii taa yangu hii imulike kila mtu, iangaze, iinjilishe, ni kitu ambacho kinatakiwa. Ndiyo.
Nimekuona mara nyingi upo kwenye baadhi ya studio hizi na nini, huwa unaalikwa?
Naalikwa kuimba, kuwasaidia, ndio.
Hiyo inakupa moyo kiasi gani?
Inanipa moyo sana na nashukuru sana studio hizi ambazo wananialika na ni kuamini kitu, wanakuamini. Kwa wananionyesha jinsi gani wananiamini na ninawashukuru sana.
Una mpango wa kutoa kitu cha pekee yako tofauti na hivyo ambavyo unashirikishwa au unaitwa kusaidia watu, cha pekee yako unaona kwamba hiki ni Dativa amefanya na amefanya katika ubora huu?
Na hiyo itakuwa ni moja kwamba ni kitu ambacho natamani sana. Baadaye nifanye kitu kama hicho, niende kwenye hizi studio wamenizoea kila siku, lakini nawaambia sasa leo mimi nafanya yangu. Natamani sana na namuomba Mungu anisaidie. Naamini atanisaidia.
Unafikiri ni kipi ambacho kinakukwamisha ili kufikia hilo lengo la kufanya hivyo?
Pesa kitu ambacho ndo kinanikwamisha, lakini sauti Mungu ananijalia ninayo. Kwa hiyo nitapopata kufanikiwa tu namshukuru Mungu kwamba naamini nitafanya hivyo.
Kwa hiyo ikitokea mtu amekusapoti unaweza kufanya.
Ya, kabisa.
Mtazamaji wetu mpenzi wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tunaye mwanadada hapa ambaye ametuelezea historia ya maisha yake na ametuelezea ile shauku ya moyo wake kuelekea utimilifu wa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kumsapoti kwa namna moja au nyingine katika hichi ambacho anakifanya, unaweza kuwasiliana naye, kwa sababu utume ambao anaofanya ni utume mwema tu ambao unampendeza Mwenyezi Mungu, na ile shauku ambayo iko ndani ya moyo wake ni shauku kubwa ambayo akiifanya watu watatakatifuzwa na Mungu mwenyewe atatukuzwa. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye anawiwa kuweza kumsapoti kwa namna moja au nyingine ili aweze kufikia ile azma yake ya kutoa kazi ambayo itaenda ulimwenguni, watu watamtafakari Mungu kupitia sauti yake na ujumbe uliopo katika hizo nyimbo, basi unaweza kumsapoti ili aweze kufikia matamanio yake. Mtu akitaka kusapoti anaweza akakupataje?
Mawasiliano ya simu au na namba yangu ya simu 07 65 17 50 51.
Mpe mawasiliano mtazamaji. Rudia tena.
07 65 17 50 51.
Naam, hiyo ndio namba yake. Kwa yule ambaye anawiwa kusapoti utume au kile kitu ambacho anakifanya, anaweza akawasiliana naye, au kwa mtu mwenye ushauri katika hii kazi ana utume ambao anaufanya, unaweza ukamcheki then ukampa maneno yako kwamba ni kipi ambacho aboreshe zaidi ili kuweza kufikia ndoto zake au matamanio yake. Lakini kama pia ungependa kumsapoti kwa namna moja au nyingine, unaweza kuwasiliana naye ili kwa namna hiyo basi aweze kufikia malengo ambayo anayatamani katika utume wake, ili kile ambacho anakifanya kiweze kuleta tija kwa kila mtu ambaye atasikiliza na kukitazama. Dativa, tukushukuru.
Asante.
Tukushukuru kwanza kwa kukubali kuja kufanya kipindi katika studio zetu hizi za Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, na napenda kuchukua nafasi hii kukutakia utume mwema na majukumu mema ambayo unayafanya huko mtaani baada ya kumaliza chuo. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu na afya njema pasi na kukata tamaa, uweze kuendelea kumtafuta yeye ili kile ambacho unakifanya kiweze kuleta tija. Kabla tujawaaga watazamaji, kama kuna kitu chochote ambacho nimesahau kukuuliza ila unatamani kukisema, unaweza ukakisema hapa kabla tujawaaga watazamaji.
Nadhani Cha kusema zaidi ni kuwashukuru wote ambao wananisupport kila siku na wasichoke kunisupport. Kusikiliza maoni. Nashukuru sana kwaya ya Familia Takatifu Mwenge, walimu wote, kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, walimu, japokuwa wengi ambao nilikuwa nawajua wapo mtaani, lakini naamini salamu hizi zinawafikia. Naomba muendelee kusupport Fly Family na wote ambao wananipenda na wanapenda kazi yangu, naombeni muendelee kunisupport.
Asante sana, tunawashukuru ninyi nyote ambao mmekuwa sehemu ya uinjilishaji au sehemu ya kusapoti mafanikio au majiundo ya kimuziki ya dada yetu Dativa mpaka hapa ambapo amefikia. Kwa namna ya pekee wale walimu wote ambao wamewataja, wanakwaya ambao wanashirikiana nao hivi sasa na wale ambao walishirikiana nao mwanzo, kwa namna ya pekee kwaya Mtakatifu Don Bosco, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji pale NIT, familia, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na watu wote ambao kwa namna ya pekee wamekuwa wakimtia moyo katika safari hii ya uinjilishaji ambayo amekuwa akiifanya siku hadi siku mpaka katika hiki kiwango ambacho amefikia hivi sasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tunawaombea kila lililo jema, muendelee kumsapoti katika kile ambacho anakihitaji katika safari yake ya utume, ili yote ambayo anayafanya basi aweze kuleta tija kwenye familia na katika jamii na taifa zima la Mungu kwa ujumla. Nami nichukue fursa hii kukushukuru wewe mtazamaji wetu mpenzi wa Jugo Media ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia kipindi hiki cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kimekuwa kipindi pendwa sana kwa wadau mbalimbali wa muziki mtakatifu. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi, niseme asante kwa kuendelea kusapoti kazi zetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akutie shime katika safari hii ya maisha ambao tunamtafuta Mwenyezi Mungu anayetuita kwake kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunakutakia wakati mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki ninyi nyote mnaotugusa kwa namna mpekee kabisa katika kuchangia chombo chetu cha uinjilishaji Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Mimi ni Peter Kisoki, mwenzangu nyuma ya kamera alikuwa ni Uventa Mahela. Mpaka wakati mwingine, bye bye.